Mwanachuoni mkubwa katika ulimwengu Al-Imamu Shafii, baada ya kutambua umuhimu wa safari, akahimiza sana watu wasafiri kwa ajili ya kubadilisha mazingira, yani kusoma vitu aina tofauti tofauti, kwa sababu katika safari kuna mambo mengi ambayo mtu anajifunza. Moja ya kauli zake alisema, fafil asfari khamsu fawaid, katika safari kuna faida tano. Akayataja mambo mengi, tafarruju hammin waktisabu maishati. Kwa hiyo kumbe katika kusafiri pia vile vile kuna uchumaji wa maisha. Safir tajid iwadan amman tufariqu, safiri utapata badala ya wale ambao umewaacha nyuma. Yaani labda kuna sehemu ulikuwa unafanya maisha lakini mambo akawa magumu, ukienda sehemu nyingine kuna mambo mengine ambayo inawezekana ikawa riziki yako kule ngumu, lakini ukienda sehemu nyingine mambo yakafunguka. Kwa hiyo safari ina mambo muhimu sana, lakini safari haishiwi changamoto. Asafaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Kwa hiyo ukijiona unasafiri, basi tambua kwamba lazima utakumbana na misukosuko ya safari. Ndio maana Al-Imamu Shafii huyo huyo, moja ya kauli zake alisema, ikiwa mtu kawatembelea ndugu zake au kaenda kutembea sehemu fulani, anasema awaeleze nini ndugu zake atakavyorudi. Aseme nimevuka mto, alafu katika ule mto nilivyovuka nimekutana na mawimbi makubwa, lakini maji yake hayajatulia, nimekutana na changamoto. Alikuwa anamaanisha mgeni amesafiri, amekukusudia wewe, wewe mlipe wema, mpokee vizuri, mpe takrima zote, ili mradi akirudi kwao asimulie kwamba nilipokewa vizuri, kwa sababu safari ina changamoto. Ukimpokea vibaya ataenda kukutangaza vibaya. Ah, bwana we, nimefika lakini yule bwana hapendi wageni. Hiyo ni safari, ndugu yangu katika imani.